Yeah, so deal imehappen. Amesign contract hapo. So atakuwa anacheza Liverpool.
So at last wana perform kwa Liverpool sasa.
Yeah, man, yeah, man. So it's a dream come true.
Na alikuwa amekwama na hiyo team.
Move amepush, yeah, amepush sana, amepush sana. Yeah, tukiangalia alikata hizo pre-season friendlies, hajakuwa akitrain na the rest of the team. Yeah, so he was so determined. Asijua.
Alikuwa amewaamulia kuwa push mbaya.
Sometimes back, I think a week ago alikuwa amepiga bonge la statement pale IG. Yeah, akasema when promises are broken then there's no more trust.
There is no going back.
Yeah, so yeah, na hiyo ndo spirit msee.
Ah. So kwani alikuwa amemwambia ni wataongeza do.
Yeah, so but I think ni tactic Newcastle pia alikuwa nayo. Walikuwa wanataka wapate replacement yake. So tukicheck pia walisign jamaa anaitwa Wissa.
Wissa.
Yeah, from achezea wapi? Brentford. Brentford, yeah. Jamaa hatari pia.
Pia ni striker.
Yeah, ni winger na ni hatari.
Winger. Ah, aha.
Yeah, so yeah.
So ndio walikuwa wataka wangapi? Wawili kama replacement yake.
Yeah. Last week tulisema alisign mwingine.
Eh.
Funny thing usikie Liverpool imefanya Newcastle mbaya juu Newcastle alikuwa anadai Hugo Ekitike.
Aha.
Liverpool akahijack. Akakuja na tukicheza nao juzi akawapiga bao. Then sasa wamesign Isak from Newcastle.
Shit.
So yeah, tumewafanya unyama hapo.
Tena wakipatana tena Isak wapige tena.
Yeah, man.
Eh, by the way, iko poa.
So Liverpool wamekuwa na busy transfer. I think is the wame break record ya Chelsea ya 2023 2024 ma. Yeah, but this is the highest wamepiga 40747 million euros. Chelsea walikuwa wamepiga 401.
Shit.
So yeah.
Wamepita. So wamekuwa kisign kikosi iko.
Yeah. But yeah, wamesign.